Tunataka kusikia kutoka kwako.
Nyinyi mnauona
Tunataka kusikia kutoka kwako.
Naomba hamasa, nileteni viongozi hapa, bodaboda zote zipite mbele. Fanana na sura tena, mtauona mbele. Hapa ni mwanzo. Bodaboda zote zipite mbele. Bodaboda kuna shauri ya Zuena ziletwe huku mbele. Haijali wananchi, serikali ya anasa, wananchi wanataabika na bei ya vyakula, wanataabika na umeme, wanataabika na mafuriko, wanataabika na maisha ya kawaida, maisha ya wananchi yamekuwa magumu, uchumi unadidimia. Serikali haisikilizi wananchi, inaongeza kodi, inaongeza tozo bila kujua kipato cha wananchi kikoje. Lakini wenzetu wa serikali wao wanaishi maisha mazuri, wanalipana posho nzuri, safari nyingi nyingi, magari mapya, nyumba za serikali, mafuta ya serikali, umeme wa serikali, wakiukosa wanapewa jenereta za serikali. Hawajui wananchi wa kawaida huku chini wanataabika kiasi gani. Kwa hiyo CHADEMA tunawahamasisha Watanzania tusimame, tupaze sauti zetu ili serikali itambue kwamba ina wajibu wa kujipanga na kuweka mkakati wa kupunguza gharama za maisha kwa wananchi wa kawaida. Hiyo ni hoja kubwa. Hoja kubwa ya pili ni miswada iliyoko bungeni, tunasema ni miswada ile inakosa sifa.
Yaani nyie mmenirudisha kabla mpira hujamalizika.
Shika, njoo.
Abdul Karim. Kwema? Ya. Mzima? Tutokee huko ya. Ah, haya.
Tupo mheshimiwa.
Kwema kaka?
Kwema.
Mambo yanaenda? Twendeni.
Shika, shika, nitaacha kwenye nani? Nitaenda kuweka kwenye gari.